Wasanii 23 wanaonyanyua vyuma gym Tanzania hawa hapa. Wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz huwa anafanya mazoezi ya kunyanyua chuma ili kusudi kujenga bode liwe sawasawa kwa ajili ya performance anazozifanya hatari kwenye stage. Na msanii wa pili ni Mwana FA. Mwana FA ana mwili wa mazoezi na huwa anafanya sana mazoezi ya kunyanyua vyuma gym. Mara nyingi sana huwa anapendelea kwenda gymkhana pale Dar es Salaam na vituo mbalimbali vya gym ili kusudi kunyanyua chuma na kuweza kujenga kifua pamoja na misuli iwe imara zaidi. Msanii namba tatu ni Dudu Baya Konki Master. Wengi tunamjua huyu jamaa, huwa anapenda kunyanyua vyuma lengo ikiwa ni kuondoa kitambi na kuweka mwili wake uwe fresh kabisa, usiwe na minyama uzembe, na huwa anadisi sana minyama uzembe. Dudu Baya Konki Master, mwamba mamba anayejulikana hivyo. Msanii nambari 4 ni Navy Kenzo. Navy Kenzo naye huwa anafanya mazoezi ili kujenga bodi na kujiweka sawa, kujiepusha na tatizo la minyama uzembe ambayo huwa inawafanya wasanii wanakuwa wavivu kuperform wakiwa stejini. So huwa anapiga jimu ili kuweka mwili wake ukae poa, kama unavyoona na misuli yuko poa kajazia. Msanii nambari 3 ni Mbosso. Mbosso all the way from WCB huwa naye anafanya mazoezi akiwa na Diamond Platnumz. So wanakuwa ni washikaji, sometimes huwa wanaendaga pamoja gym ili kusudi kuweka mabodi yao safi kwa ajili ya performance hasa hasa kwenye stage zao za mziki. Msanii nambari 6 ni Shetta. Shetta Baba Kaila, wengi tunampata. Shetta huwa anapiga sana mazoezi na ndio maana ana misuli na akitoa shati huwa anakuwa na six pack, ana kabode fulani hivi ka kijana zaidi. Hako kanatokana na kwamba jamaa anapenda sana kufanya mazoezi ya kunyanyua vyuma pamoja na mazoezi ya gym. Msanii nambari 7 ni Harmonize. Harmonize naye ni msanii ambaye anapenda sana kunyanyua chuma na kujijenga mwili wake ukae stable. Huwa anapenda sana kupiga mazoezi na kwenda gym mara kwa mara, ndio maana akivua shati huwa anakuwaga na six packs zile pale. Na msanii nambari 8 ni msanii Alikiba au King Kiba, wengi wanavyomfahamu. Alikiba huwa anapenda sana mwili wake ukae stable, uwe fresh. Kwa hiyo huwa anaingia gym na huwa ananyanyua vyuma pamoja na kukimbia na kufanya mazoezi mbalimbali. Hiyo ni kwa ajili ya muziki, lakini pia kutokana na kwamba ni mcheza mpira kujiweka sawa viwanjani. Msanii nambari 9 ni msanii Harmorapa. Harmorapa ni king wa kiki hapa Tanzania. So huwa anajiweka sawa ili kusudi awe na bodi nzuri, aepukane na minyama uzembe, na hivyo huwa anakwenda mara nyingi gymkhana na eneo mbalimbali ya gym kunyanyua vyuma na kufanya mazoezi mbalimbali ya mwili. Msanii nambari 10 ni TID Mnyama. TID huwa anafanya mazoezi na hii imekuwa ni second priority baada ya kuwa akivuta sana madawa ya kulevya. So badala ya kuvuta madawa ya kulevya, hivi sasa ameamua kupiga mazoezi ili kufanya second priority katika life. Msanii nambari 11 ni Jux. Jux bwana anafanya sana mazoezi, that's why ana mwili fulani hivi wenye amejazia misuli, lakini pia akajazia kifua, lakini pia Jux hana manyama uzembe yale yanayowapata watu ambao hawafanyi mazoezi ya kunyanyua vyuma. So Jux naye huwa anafanya mazoezi gym ya kunyanyua vyuma kama unavyoona hapo. Msanii nambari 12 ni Yusuf Mlela. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, wengi tunampata. Huwa anapenda sana kufanya mazoezi gym, lakini pia picha iliyo trend mara nyingi ni ile aliyokuwa na Ebitoke wakiwa naye gym. So Yusuf Mlela amemsapoti pia Ebitoke kuanza kwenda gym. Msanii nambari 13 ni Wastara. Wastara kama unavyomfahamu alipata matatizo kutokana na mnyama uzembe. So baada ya kutibiwa na kukaa fresh saizi Anaingia gym kunyanyua nyanyua vyuma ili kusudi kuepuka manyama uzembe ambayo yanaweza kumsababishia madhara ya kiafya kama alivyoyapata pale katikati 2018. Msanii au star namba 14 ni Tunda Official Tunda, ni video vixen na ni star mkubwa hapa Bongo, na yeye huwa anapenda kamwili kake kawe bila kitambi, bila manyama uzembe, so huwa anaingia gym kunyanyua vyuma, kupashapasha misuli ili kujiweka stable. Msanii nambari 15 ni Nay wa Mitego au Baba Yaga. Huyu jamaa naye ana misuli na kajazia. Hii ni kwa sababu huwa anaingia gym kuweza kupashapasha misuli na saizi kama unavyoona ana misuli na amejazia kifua, kaumuka kweli kweli kutokana na chuma anachokipiga kule gym. Msanii nambari 16 ni Ray Kigosi. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, wengi tunampata. Ray Kigosi ni ana mwili wa mazoezi na hana manyama uzembe. Hii ni kutokana na kwamba huwa anapenda sana kupiga gym. Msanii nambari 17 au star ni msanii kutokea Uganda, Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady huwa anafanya mazoezi kunyanyuanyua vyuma ili kusudi kujiweka kimodo zaidi. Nambari 18 ni msanii Elizabeth Michael au Lulu, wengi tunavyomfahamu. Lulu naye huingia mazoezi ili kujiweka awe modo, asiwe na minyama uzembe. Msanii nambari 10 na huyu ni namba 19 ni Professor J. Huyu ni msanii ambaye ameingia rasmi gym ili kusudi kukata kitambi. Amesema hataki kabisa awe na kitambi. Kama unavyojua ana mafanikio makubwa, hivyo kupiga chumba ni muhimu sana. Msanii nambari 20 ni Ray C. Ray C naye alikuwa na manyama uzembe, lakini hivi sasa anapiga gym na amekuwa na kabodi fulani hivi kazuri kakistar. Msanii huyu Ray C naye anapiga chuma. Msanii namba 21 ni msanii Odama. Odama ni msanii wa Bongo Movie anayefanya poa. Huwa anaingia gym na ananyanyua vyuma pamoja na kufanya mazoezi mbalimbali kujiweka mwili sawa kabisa. Msanii nambari 22 ni Nandy. Nandy naye aka kamwili kake kembamba kanatokana na kwamba huwa ananyanyua vyuma sana gym na kufanya mazoezi mbalimbali kujiweka stable na kuwa portable zaidi. Msanii wa mwisho namba 23 ni Gigy Money. Huyu naye huwa anapiga tizi gym na kutukamilishia wasanii 23 wanaopiga gym au kunyanyua.